Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba huku Kenya ikijiandaa kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, wito umetolewa kuhakikisha usiri na faragha kwa wanaofika hospitalini kutafuta huduma. Michael Mutinda anaarifu kuikiibuka kuwa baadhi ya Wakenya hususia hospitali kwa hofu kuwa hakuna siri.
Vijana wa kati ya umri wa miaka 15 na 24 wameendelea kusalia kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Juhudi za kukabili maambukizi haya zinatajwa kulemazwa na kutokuwa na usiri na faragha katika vituo vya kupima ugonjwa huu, hali ambayo huwafanya wengi kuamua kutojitokeza kupimwa au hata kupata ushauri na dawa.
Tumeona kliniki ambazo hakuna confidentiality, hakuna daktari hawezi kukaa pamoja pembeni pale kwa room yeye na mgonjwa wake wakaelezana maneno. Tumeona kwamba wagonjwa wengi wanakimbia na unapata kwamba wanazunguka wakijaribu kutafuta mahali ambapo wanaweza pata matibabu bora. Shida ni kwamba mgonjwa anapo interrupt treatment, anapoacha kutumia madawa haya kwa muda, virusi vilivyo ndani yake hubadilika na kupata kuwa tunaita MDR, drug resistant, hazisikii dawa ile.
Akizungumza alipoongoza mpango wa kuimarisha kliniki ya kupima virusi vya ukimwi katika hospitali ya Kibwezi, Daktari Samuel Kinyanjui ameelezea haja ya mikakati zaidi ya kudhibiti maambukizi yake.
Ndio kizazi cha kesho, hawa ndio kesho ya Kenya. Kwa hivyo inabidi kama jamii kufanya kila linalowezekana kuwakinga. Na mambo haya ni kulingana na kwa sababu kizazi hiki hakijawahi kujua mtu fulani kabisa kabisa amekufa kwa sababu ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa hivyo a lot of education and awareness still need to be created, na tunahitaji kuwapa njia mwafaka za kujikinga.
Waziri wa Afya Makueni Dr. Paul Musila akikiri kuwa ukosefu wa maeneo faragha na usiri imewafanya wengi kuogopa kufika hospitali.
Kwa hii long holiday tunaomba vijana tukuwe careful, tunaomba wazazi tuhakikishe kwamba we remain close to our children na tuendelee kuongea na wao kuhakikisha kwamba wamekaa safe.
Maambukizi ya kiwango cha juu ya ukimwi miongoni mwa vijana kunatajwa kuchangiwa pakubwa na ukosefu wa hamasisho miongoni mwa vijana. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.